Niko mkoani Pwani, niko wilayani Kibaha. Nimefika kijiji cha Chato na Lupaso ambapo usiku wa manane paligeuka uwanja wa mapigano na uvunjifu wa mali. Wenyeji wananchi wenyewe wanasema paligeuka uwanja wa vita.
Kama niko vitani vile. Niko na tatizo gani tena imetokea hili?
Nyumba zaidi ya 20 zimevunjwa, kaya 13 hazina makazi. Sasa ni vilio na majonzi Chato na Lupaso.
Mimi nalipa ada, napambana kweli, ni mwanamke nalipa ada, serikali imeshindwa hata kutupa bomu la watoto, leo tunafikia hali kama hii.
Majira ya saa 9 usiku wa kuamkia tarehe 6, wananchi wakiwa kimya wamelala, eneo hili liligeuka kuwa uwanja wa hofu na sitofahamu. Kundi kubwa la watu inayosemekana waliletwa na kosta tatu wanaodaiwa kuzidi 200 walivamia makazi haya, wakaanza kubomoa nyumba na kuharibu mali mbele ya familia zilizokuwa usingizini. Hawa ni baadhi ya wananchi wakituelezea mkasa ulivyokuwa usiku huo.
Kwa majina naitwa Saumu Adamu Kijangwa, nakaa mtaa wa Vikawe Shule, kijiji cha Vikawe Shule, mtaa wa Lupaso na Chato. Tukio lilivyotokea, mimi nililala kama majira ya saa 10 usiku. Nilishtuka. Nilivyoshtuka nilisikia kama kuna sehemu kuna gongwa. Nilivyosikia vile nikanyanyuka nikazidi kufunga mlango kwa sababu nalala na watoto wangu mimi wanne ndani. Baba ameenda kikazi. Kwa hiyo nilivyoshtuka nikafunga mlango wangu, ile natoka kufunga nikasikia gija kwenye mlango wangu. Mlango wangu mimi ni wa bati. Nikasikia gija limepiga. Hilo gija la nini? Nikauliza, wewe ni nani? Fungua mlango. Wewe ni nani? Mbona hutaki kujitambulisha? Nimekwambia fungua mlango. Nikamwambia mimi siwezi kufungua kwa saizi usiku, usalama wangu ni ndani kwangu. Leo unavyoniambia nifungue, kwani shida? Ah, hutaki. Asa ngoja tubomoe. Wakapiga jengine. Kutokana na ogopa na watoto wangu nikafungua mlango. Kufungua mlango akanivuta yule kaka nje. Akanitoa nje. Kaka samahani, nimekukosea nini? Ah, sitaki kuongea naye. Uko ndani uko na nani? Mume uko wapi? Nikamwambia mume wangu mimi hayupo, nipo na watoto wangu. Akaniambia uko na watoto wako? Eh, ingia kawatoe. Mimi nikaingia ndani, watoto wangu wako wanne. Kwa mmoja nikamtoa nikamsimamisha usingizi analala, akamsukuma nje. Natoka nje nikamnyake huyu mwingine, yule mwingine nikapilizwa mlangoni kanyanyuliwa. Aka kengine kadogodogo kakanyanyuliwa na neti yake naletiwa huku nje. Nilichokifanya natoka nje nikajua labda kuna raia wenzangu watanisaidia maana kuna watu wengi. Nikamkuta mkaka mmoja kavaa nguo ya raia. Nikamuuliza, kaka, kwani usalama uko wapi? Mbona siwa? We mjinga ni wewe, una akili timamu wewe? Toka sije kakupiga, katoe vitu vyako ndani. He? Kumbe hao wote hapa sio raia. Ngoja jamani nijiuzu, nikawachukua watoto wangu kwanza, usalama wa watoto wangu, afu vingine ndio vipate. Nikaenda ndani, jamani wakina kaka mnafanyaje? Haya, ingia uchukue vitu vyako. Naingia ndani nakuta vipochi vyangu vimemwagika pale, vitu vyangu vya ovyo. Kwani mwatafuta nini? Kumeibiwa kitu gani? Toa vitu vyako, nenda nje, tubomoe nyumba. Mbomoe? Kwani nimekosa nini? Asa tushakwambia sisi askari. Sawa we askari. Saa hizi saa 10. Ofisi yetu ya serikali ya mtaa imefungwa. Umepitia wapi mpaka kushuka huku kwetu sisi? Je, mwenyekiti wetu anajua? Wewe una akili wewe? Akatokea mkaka mmoja. Wewe una akili wewe? Nitakuchoma kisu. Ana kisu lake kubwa kama hivi jeupe. Nitakuchoma kisu wewe. Nikamwambia sawa, unanichoma kwa ajili ya haki yangu. Sawa baba, haina shida. Endelea na kazi yako. Nikaendelea kutoa mimi vitu vyangu na wao wananitupia. Yaani mimi niko nje, wao wanafanya kurusha. Kile kitanda wakakipiga teke, wana buti lao hilo moja, likikupiga hilo kitanda kule zimekatika hadi hizo engo za kuwekea. Wakakipiga kitanda changu teke. Nimenyanyuka mimi nachukua kitanda, huyu mmoja huku ananivuta. Wewe mama toka wewe. Nimekaa mlangoni, kuna vibiashara vyangu vya nyanya. Yaani anatoka kumbe kasikia vile ilivyopigwa teke, kibakuli cha shilingi ngapi cha hela zimemwagika chini kozi ya ngode ngode kazisikia. Ananivuta hivi ili achukue zile hela. Kunivuta hivi, nilivaa kanga, kanga ikaniachia, ile kanga imedondoka. Hii jamani, mimi nazalilika, nikachukua pazia langu la mlangoni nikajifunga. Jamani, naombeni nichukue nguo huko. Kwa nini wewe kaka, mbona wachukua hela zangu? Nishakwambia kwanza hamna kuongea na wewe. Unaongea kama nani? Sijui ni nikamwambia sawa. Sasa kule ndani wanatoa vitu wao. Ila mimi kule naminyania kule ndani kuna kisenti changu. Kwa sababu ya nini hicho kisenti? Tulie, alikuja mkuu wa wilaya.
Heti na Ngololo, mimi simjui, nimeenda kumuonea hapo kwamba eneo la Lupaso lina mgogoro. Kwa hiyo nimekuja naye huyu mkuu wa wilaya ili mlete maliziano. Mwenzenu anataka maliziano, alikuwa akija ofisini kwangu kila muda. Kwa hiyo nimekuja kuwashauri ili mfanye maliziano. Wananchi tukakubali, tukamwambia kama ni hivyo, sisi hatukuvamia na hatujui eneo la nani, tumekaa muda mwingi. Leo ulivyokuja ukasema eneo lako, kutokana tunataka amani, tuna watoto, tutaenda wapi? Tumekubali. Haya, kama mmekubali, nendeni huko chini mkaliziane wote, muandike majina yenu, muandike muktasari, muelete wapi? Ofisini kwangu, mchaguane viongozi yani wananchi wachague viongozi wawakilishi kule. Kweli tukafanya lile zoezi, tukaenda kwa mkuu wa wilaya, tumepeleka muktasari wetu kwa mkuu wa wilaya, akatukubalia. Tukakaa mezani, tukaambiwa tulipie square mita ya shilingi 3,000 ndani ya muda miezi 9. Tukamuomba miezi 9, hali yetu sisi ni hafifu, lakini kang'ang'ania hapo kutoka tunatafuta amani. Tukasema basi haina shida. Akaambia basi kama ni hivyo kwamba tushakubaliana, watakuja wapimaji huko, watapima, hata msiwaogope hao wapimaji wangu, mimi nimewatuma nyinyi, sasa hivi maisha yenu yako mikononi mwangu. Tukamwambia sawa, haina shida. Wapimaji wakaja. Walivyokuja wapimaji kweli wakatupima. Ndege huko juu zilipita, sijui ndo vidrones, mimi hata sizielewi, nazisikia tu zinalia, hazipo juu, ziko hapa chini chini, wanasema vidrones, sijui ndo hivyo. Kweli wakafanya zoezi lao, limekwisha. Lilivyokwisha tukaenda, zoezi limekwisha, kasemaje? Kwa sasa hivi kuna ratiba ya mwenge unakuja. Kwa hiyo majibu kwa sasa hivi itachelewa kwa sababu tunahangaika kupata nini ratiba ya mwenge. Lakini mwenge ukipita tutawapa square mita zenu, yani lipia namba sasa, lipia tini namba hiyo, ili tulipie tuwe halali. Lakini mnavyokwenda wakati mkila ekeni 200. Ndani ya hizo hela inabidi mlipie mlipie 30% kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisumbua. Tukamwambia sawa, sisi tuko tayari kwa sababu sisi tunataka amani. Sisi hapa kwako ni watoto, tuko chini ya miguu yako. Maisha yetu sasa hivi tunakukabidhi wewe baba, sawa. Tukaondoka, tumekuja kukaa. Tumekuja kukaa. Mwenge kweli umepita, muda umepita, na visenti vile tunaweka. Ndio maana naaminyana kuingia kule ndani, unajua kuna hicho kisenti hicho ndo nimekiweka hicho. Tumekaa sasa tumejadiliana Jumatano twendeni kwa mkuu wa wilaya ili tukafanyaje, tukasikilize yale majibu yetu, kwa sababu mwenge umeshafanyaje, umeshapita. Tukaenda ndo twalalia kwenda sasa, tunalalia kwenda, ndo tunakuja hilo jopo la watu 300. Unajua 300 wamezagaa hapa pote hapa. Yaani ukimwona unaweza kusema ndugu yako, kuna samakofi, kumbe sio ndugu yako, arudi nyuma. Ndio walivyokuwa wanatufanya. Huko aliko Mwigulu Nchemba, jamani, kijiji cha Vikawe shule, mtaa wa Lupaso na Chato, tunamhitaji wananchi, tunalia, hakuna wa kutusaidia. Mama Samia akitusikia hivi ninavyokuambia kakangu, tangu jana sijakula na sasa hivi mdomo wangu unausikia unavonuka.
Asante.
Tangu jana.
Kwa majina naitwa Fatuma Bakari, ni mkawe wa Vikawe shule. Jana mnamo wa saa 11 kasoro nilisikia vishindo nje, kama vile kuna nyumba inabomolewa. Nikaamka nikatoka nje, nikafungua mlango, nikasikiliza kuna nini, nikawa sijaelewa. Ghafla nikasikia jirani yangu anapiga kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni. Sijakaa sawa, naona kundi kubwa la watu linakuja kwangu. Moja kwa moja wakaja kwangu, wakaniambia mama, toa vitu nje. Nikawauliza natoa vitu nje kuna shida gani? Unatoa vitu nje au tunavunjia humo humo ndani? Nikamwambia sasa mimi kutoa vitu nje siwezi mwenyewe. Wakazama ndani, wakaanza kutoa vitu, wakatoa toa baadhi ya vitu, wakaniibia na hela, wakatoa vitu vingine wakavunjia vunjia humo ndani. Wakaenda sasa kwenye nyumba yangu ile nyingine, nikamwambia jamani, huko kuna kuku nimeweka huko. Ndio wakaingia wakawatoa wale kuku, wakavunjia huko, kulikuwa na mayai wakavunja vunja, ndio wakaondoka. Namuomba Mama Samia kama mwanamke mwenzetu, mimi ni mwanamke na watoto, mimi ndio baba ndio mama. Nyumba kama hivi unavyoiona imevunjwa hapa hivi, nimestiriwa, kuna nyumba pale ndio nimelaza vitu, na hapa sijajua mwenye nyumba ametustiri kwa muda gani. Sasa kama hapa mimi sijui pa kwenda, na hii nyumba unavyoona, mtoto wangu amenistiri kwamba mama yangu nimemjengea chumba akae hapa atokane na adha. Lakini leo wanakuja watu wasiojulikana wanatuvunjia nyumba.
Na wakiwa wameambatana na serikali, maana kama kuna maaskari walifatana nao, ile ni serikali. Tunaomba serikali, sisi mkuu wa wilaya alikuja akatuomba kwamba wananchi, nimekuja kuondoa migogoro, hatujabisha. Watu wamepita wametupimia, kinachofuata ni hiki. Mama Samia huko alipo jamani, atutazame kwamba sisi ni Watanzania, sisi sio wakimbizi. Lakini kwenye kura wanakuja wanatuchukua, wanatuhangaisha, tunaenda huku, tunaenda huku na tunawapigia kura. Lakini leo tunavamiwa kama watu tusiojulikana. Lakini mkuu wa wilaya tumemsikiliza, hatujabisha. Watu wamekuja wamepima, tumeiamini serikali. Leo kinachofuata ndio hichi. Mama Samia huko alipo, mimi ni mwanamke, nina watoto wanasoma, wanalipiwa ada. Mtoto wangu anasoma chuo, bumu la serikali limeshindikana, mimi nalipa ada. Napambana kweli, ni mwanamke, nalipa ada, serikali imeshindwa hata kutupa bumu la watoto. Leo tunafikia hali kama hii. Serikali, mimi naomba jamaa, nina watoto wanasoma, mimi ndio baba ndio mama, nipambane nitafute ada leo, nitapambane tena nitafute hela ya kujenga. Kweli serikali, mimi naomba watusikilize kwa kweli.
Mapambano haya yalisababisha baadhi ya wavamizi kujeruhiwa huku wawili wakipoteza maisha. Asubuhi yake maeneo haya yalibaki na simanzi, majeraha na maswali mengi yasiyo na majibu. Huyu hapa ni mkuu wa mkoa wa Pwani, Alhaj Abubakar Kunenge, akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika eneo la Vikawe Shule au kwa jina lingine wanapaita Lupaso, kata ya Vikawe, wilaya ya Kibaha, yametokea mauaji. Mauaji haya yanatokana na mgogoro wa ardhi ambapo watu wasiofahamika walifika katika eneo hilo kwa nia ya kuwaondoa wakazi wa eneo hilo wanaodaiwa kuvamia katika eneo hilo. Madhara yaliyotokea, watu wawili walifariki katika eneo hilo na 14 wamepata majeraha, ni majeruhi, na hivi tunavyoongea wanaendelea kupata huduma kwenye hospitali yetu ya Tumbi. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi juu ya tukio hili, ilikuwa ni pamoja na kubaini mmiliki wa eneo hilo pamoja na nani aliwatuma watu hao na nani alifanya mauaji kwa watu hao ambao walitumwa kufanya uvunjaji kwenye eneo hilo.